2027 ikifika, wale ambao wananidharau ambao mimi niko na mwili mdogo, wale ya kunidharau kwa sababu nimezaliwa katika familia ambayo haijulikani, baba yangu jina yake haijulikani, mama yangu jina yake haijulikani, ati kwa vile mimi ni kijana ya mjane, nyinyi mkikaa nyuma yangu asubuhi saa 2 nikilibili Mungu. Hii shule ya Alan Bradley ambaye ilizaliwa kwa kanisa hii, walikuwa wanasomea kwa kanisa ilikuwa hapa. Mimi nikanunua shamba pale, tukawajengea shule iko hapo. Sasa watoto wanaendelea. Tena wiki ijayo tena tumesajili shule ya Hwiroro Secondary School. Tunaanza kujenga Hwiroro Secondary School, ndio pia sehemu ya pale ikuwe na secondary ambayo iko hapa. Mimi nikiwa mjumbe yenu, mimi nimesema na tayari nataka kurudia hapa siku ya leo, kama sheria ambayo inaweka CDF itaendelea kuwa vile iko saa hii, mahakama ilisema mara ya mwisho ya CDF kuwepo ni mwaka ujao tarehe 30 mwezi wa 6. Hivyo ndio kulingana na sheria ambayo koti ilitoa. Ingawa sisi wajumbe tunajaribu kubadilisha sheria ili tuiweke katika katiba ya Kenya, lakini nimesema hata kama iko namna hiyo, mimi nimesema by next year mwezi wa 6 shule zote za primary hapa, niko na shule za primary 68. Shule hizo zote za primary, hakuna shule ambayo itakuwa na mjengo ambaye ilijengwa miaka ya 1960s, miaka ya 1970s, na tayari tumeanza kufanya ile kazi. Saa hii ukienda Kimilili RC Girls, kazi inaendelea. Kimilili DEB kazi inaanza wiki ijayo. Kamusinga AC kazi inaendelea. Tutarudi hata kama kuna mahali ambayo tumejenga ghorofa, tunarudi kwa mahali tumejenga ghorofa kutoa shule ya zamani, kuweka tiles kwa madarasa, kuweka kabro, ndio Kimilili hii ikuwe a center of excellence. Nyinyi watu ya Kimilili, nataka msikuwe na wasiwasi. Mkiona wageni wanakuja kutafuta kura hapa, msikuwe na wasiwasi. Hii Bungoma iko free kwa kila mtu yeyote. Hawezi weka kifuli ati mtu asikuje kufanya kampeni hapa. Wale wanakuja kutafuta kura hapa, muwakaribishe, muwapigie makofi, kwa sababu mimi pia naenda kwao kutafuta kura. Lakini wakati ikifika 2027, mbivu na mbichi itaamulika. Iko namna hiyo? Mbivu na mbichi itaamulika. Si kweli, si kweli? Na nyinyi mkae hivyo, muendelee kunipenda kwa hali hiyo, ili 2027 ikifika, wale ambao wananidharau, ambao mimi niko na mwili mdogo, wale ya kunidharau kwa sababu nimezaliwa katika familia ambayo haijulikani, baba yangu jina yake haijulikani, mama yangu jina yake haijulikani, ati kwa vile mimi ni kijana ya mjane, nyinyi mkikaa nyuma yangu asubuhi saa 2 nikilibili Mungu. So mimi pia nimekuja hapa na mchango yangu ya shilingi 200,000. Alafu nimesikia mheshimiwa Tim akasema aachie Mheshimiwa Aggrey Mulongo. Hamtaki Aggrey awapange? Nani awapange? Eh? Hapana, mimi, sikia, sikizeni. Sikizeni. Sikizeni, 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 sikizeni. Haya. Kwa sababu